Yes, wandugu wapendwa, habari yenu, habari ya asubuhi ya leo. Mimi ni wenu Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari, ambaye kabisa nimekuwa hapa kwenye Holly PUB kabisa. Tumekuwa hapa 5 juu ya 5 ili kwamba tupate kukupatia information yetu ya asubuhi ya leo. Mimi ni Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari, ambaye nimekupatia kabisa hapa kwenye Holly PUB, nikikupatia information, nikikupatia habari zinazokuwa, nikikuonesha ya kwamba kila kitu kyote kinakuwa na wakati wake. Ila mbele ya yote kwanza tunaenda kuambia watu wote ambao wanakuwa ndani ya grupe ya kwamba tuendelee kuomba Mungu, maana Mungu ndio kimbilio wetu. Kwa sasa tuombee Mungu atie nguvu nchi yetu igombolewe, na kwa sasa tuombee watu wote ambao ni wakimbizi wako wanakimbia huko Kamanyola, sababu bombe siku zinawakuta mjia zinaua. Donc ni kusema naona kama vitu haviko content mzuri, ndio kwa maana tunahitaji kabisa msaada wa maombi kwa kila mtu ambaye kabisa ni muombaji, aendelee kuomba. Na Biblia inasema anayetenda mema kila siku asipoyatenda atakuwa amefanya dhambi. Yaani ni kusema unapotenda mema kila siku na uendelee kuyatenda. Na wewe ambaye umechoka na kuomba utakuwa umefanya makosa, sababu kuomba ni lazima kabisa. Sote tuwe washindi katika kuomba, Tuwe washindi katika kuomba. Tunapoomba kila kitu kyote kitaendeka vizuri. Yaani maombi ni silaha yetu, maombi inahitajika kwetu. Wakati yote tunakuwa tukiomba, tunakuwa tukipandisha nguvu za Mungu kuenda na kutembea kwetu. Yaani shabaha yetu ya kuwa hapa kwa muda huu ni shabaha yetu ni kuomba Mungu, na Mungu anatusikia. Wakati tunapoomba Mungu wetu anakuwa pamoja na shie, Mungu wetu anatusikia, Mungu wetu anatenda, Mungu wetu anaonekana. Maana ndani ya maombi ndio kuko ushindi ya wakongomani na watu wote. Ni lazima kabisa tutafute maombi. Ndio kwa maana hapa ku Holly PUB tutakuwa na kipindi kikubwa sana cha kuomba wakati mrefu na kuambia Mungu uwe pamoja nasi. Uambie Mungu uwe pamoja na watoto wetu. Hii ilikuwa tu ni kusisimua roho yako wewe ambao uko unakimbia. Kimbia pamoja utukufu wa Mungu. Tia batoto yako kwa damu ya Yesu. Wakati mnakimbia, mnaenda katika ukimbizi, ambia Mungu huko kwenye tunaenda tupayue. Tunakimbia haya mambo ya dunia, lakini wewe uko yulu ya kila kitu. Wakati ambapo utaambia Mungu hivyo, Mungu naye atafanya miujiza, atakulinda, atalinda watoto, donc ile bomu itakuya, Mungu anatia barikade kinafubala mbele yako. Sababu Biblia inasema ya kwamba hakuna aliyekuja kwake akarudia kama vile alivyokuja. Oh, hii ni kitu moja mzuri sana ambayo kabisa naenda kuwaambia watoto wa Holly PUB. Na waambie ya kwamba wakati yote utakapoomba uko unakimbia vita, wakati yote utakapoomba uko njiani, wakati yote utakapoomba malaika atashuka kia kukusaidia, atashuka kuya kukuona, atashuka kuya kukutembelea, atashuka kuya kupigana vita pamoja na wewe, kama vile alivyokuwa na Yoshua na Kalebo mbele ya Wamidiani. Biblia inasema siku hile jua ilikatala kuenda, usiku ilikatala kuingia, sababu Yoshua alisema jua ishimame na mwezi ishimame, tupigane vita. Yaani unajua kitu ninachokuambia, jua ikishimama na mwezi ikishimama, Mungu anatupatia ushindi, Mungu analeta ushindi.
Hakuna mtu mwenye atakuwa juu yetu, sababu kuna Mungu aliye hai, kuna Baba aliye hai, kuna yule aliyetupenda, kuna yule anayetujua, kuna yule anayekuwa pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo. Donc nataka tu kukwambia ya kwamba rudisha moyo wako tena mbele ya Kristo Yesu, rudisha moyo wako mbele ya Bwana kwa muda huu tuko tunaongea, na nitakwambia kama ulinzi wa Mungu itakuwa juu yako, ulinzi wa Mungu itakuwa juu ya watoto wetu, ulinzi wa Mungu itakuwa juu ya taifa letu, ulinzi wa Mungu itakuwa kwa ajili yetu, na ukishupaza shingo hakutakuwa ulinzi kwa ajili yako. Wewe askari ambao uko vitani, wewe ndugu ambao uko pale, nakwambia ya kwamba sikiliza leo Holly PUB na uponde subscribe yako ili kwamba uwe unatupata kila siku. Na nikwambie kama hakuna msaada ingine isipokuwa Mungu. Banadamu banashindwa, mikataba zinashindwa, lakini Mungu huyu, Mungu wa mbinguni iko pamoja na shi. Nakwambia kama tunapokuwa na Mungu hakuna kenye tutakosa. Tunapokuwa na Mungu hakuna kenye kitakosekana kwetu, maana Mungu ni msaada tegemeo letu. Wakati yote tuko hapa tunamuita yeye, yeye tu anatusikia, yeye tu anakuwa pamoja na shie, yeye tu anatuona, yeye tu anatupigania, yeye tu anatujua. Mungu wetu hajalala bado, Mungu wetu yupo. Hii ni saa nzuri sana ambayo nimejisikia mbele ya kukupatia information. Nianze kwanza nirudishe moyo wako. Labda unadhani kama kule kwenye unakimbilia ndio kwenye kuko msaada, lakini nakwambia kama msaada iko katika Bwana aliyeshinda mauti na kifo. Huyu ndio mwenye iko na msaada. Msaada yetu kamili iko ndani ya Kristo Yesu. Msaada yetu kamili iko ndani ya Bwana. Msaada yetu haiko ndani ya batu. Msaada wetu uko katika Bwana. Maana watu wote kudunia wanaweza shindwa, lakini Mungu hawezi shindwa. Watu wote kudunia wanaweza kukuacha, lakini Mungu hawezi kukuacha. Watu yote kudunia wanaweza kuchukia, lakini Mungu hawezi kukuchukia. Wakati yote utakuwa pembeni ya Bwana, wakati yote utakuwa pembeni ya Mungu, ni sherti Mungu akupiganie ndugu yangu, ni sherti Mungu apigane vita kwa maisha yako, ni sherti Mungu atushindie. Ndio kwa maana nitawaambia ya kwamba tupandishe imani yetu, tupandishe imani yetu, na hapa Mungu atakuwa ametushindia na Mungu atakuwa amepigana vita pamoja nasi. Najua kama Mungu hawezi akatuache. Najua kama Mungu ni baba yetu. Najua kama Mungu yuko hapa ili kwamba apate kutufariji. Hata kama uko ndani ya pori unakimbia, wewe ambao unanisikia kwenye simu yako ndani ya pori, hata kama uko ndani ya shimo pale ambapo umejificha, hata kama ona, acha nikwambie, Yona alipokimbia gharika, alipokimbia Yona alizani anaenda Tarshishi, kumbe Mungu anamtuma Ninawi. Sikia nikwambie, kule kwenye uko unakimbilia, Mungu anakutuma Ninawi. Mungu anasema anakutuma Ninawi, uende Ninawi, na hapa utaona utukufu wa Mungu. Hapana kukimbilia moto ndani ya ingine moto. Tafuta ukimbilivu ya mzuri katika Kristo Yesu. Tafuta ukimbilivu wa mzuri katika Kristo Yesu. Mama, kaka, dada ambaye umekuwa katika ukimbizi, mama, kaka, dada ambaye umekuwa hapa mjini Goma, ambao unakuwa Bukavu, ambao unakuwa kote kwenye uko, ninakuambia ya kwamba tutafute ufalme wa mbingu, tutafute uwezo wa Mungu, tutafute mamlaka ya Bwana, tutafute nguvu za Bwana, tutaona uwezo wake, tutaona mamlaka yake, tutaona nguvu yake, tutaona utukufu wake. Ndani ya Yesu ndio kuko kila kitu tunachokitafuta. Ndani ya Yesu ndio kuko kila kitu tunachokitaka. Ndugu mpendwa unayenisikia, mama, kaka, dada, kuko siku watakupigia magoti, kuko siku watapiga magoti kwa maisha yao, watakupigia magoti kote kwenye huko. Kuko siku watashuka juu yako wewe, kuko siku watapiga sauti juu yako wewe. Ndio kwa maana ninakwambia kwa muda huu ambao umekuwa pamoja nami, Neno la mafariji limekuja kwangu, limeniambia katika asubuhi ya leo, Mungu atafungua milango kwa maisha yako. Mungu atafungua milango kwa nyumba yako. Mungu atafungua milango kote kwenye unaenda. Mungu atafungua milango kwenye uko unakimbilia. Mungu atafungua milango, yani mlango wa Mungu unaenda kufunguka kwa ajili ya watakatifu. Mlango wa Mungu unaenda kufunguka kwa ajili ya watoto wa Mungu. Haleluya. Nataka kuambia tu kama Mungu iko juu ya kila kitu. Na unapowaza kwamba Mungu haiko na kuona, mimi ninakwambia kama Mungu iko na kuona katika jina la Yesu. Mungu iko na kuona. Unapowaza kwamba Mungu yeye akuone, hapa mimi nakwambia kama Mungu iko na kuona mchana na usiku. Mungu anakuangalia na jicho nzuri sana. Mungu anakuangalia na jicho ya upendo. Mungu anakuangalia na jicho ya utukufu. Mungu anakuangalia na jicho ambayo inahitajika. Ndio kwa maana hapa kwenye Holly PUB tutakuwa tumekupatia neno la Mungu, tutakuwa tumekupatia neno la fariji, tutakuwa tumekupatia neno lote ambalo unalolitaka. Na hapa kabisa utakuwa umefunguliwa takataka, na hapa kabisa utakuwa umefunguliwa katika maisha yako, na hapa kabisa utakuwa umefunguliwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Najua kama kuna neema kubwa, neema ya Goligota, neema inayofaa, neema inayokuwa, neema inayoonekana, neema ya utukufu. Najua kama neema hii inaendelea kuwa ndani yako. Ndiyo kwa maana hapana kuogopa, maana Bwana yu upande wetu. Mungu iko upande wetu. Mungu iko pamoja nasi. Mungu anatujua na kutuona. Mungu anatujua na kutuona. Wakati yoyote ile ambayo kabisa unakuwa pamoja nasi, nataka tu nikwambie kama Mungu anakujua. Wewe ambao kunanisikia mahali ambapo uko, ukiwa hapa mjini Goma, ukiwa Bukavu, ukiwa Kisangani, ukiwa Kinshasa, ukiwa Nairobi, Amerika, mahali pote, sijali kwenye uko, Mungu anakuona. Mungu anaona kenye uko unapitia. Mungu anaona kila kitu chote kenye uko unapitia. Najua kama uko ndani ya ukimbizi. Najua kama umepunjika moyo. Najua kama vitu vimekosekana mweye. Najua kama umekosa amani kabisa. Najua kama umekosa amani. Lakini kuna Mungu mwenye anafunguaka. Kuna Mungu mwenye anaweza yote. Kuna Mungu mwenye... Naona watu wanafurahi sana, wamesema kabisa Kolomboka, tunaona utukufu wa Mungu. Na kweli Wakongomani, watoto wa Mungu, taifa ya Bwana, kuna utukufu ambao inaenda shuka, kuna adabu inaenda onekana. Mungu atarudisha adabu yetu leo. Mungu atarudisha adabu yetu. Oh, naona Mungu ametia nguvu watoto wetu. Naona Mungu ametia nguvu watoto wa mama. Naona Mungu amejaza tena nguvu kwa watoto wetu. Na ule adui atapiga magoti kwa ajili yetu. Adui atapiga magoti kwa ajili yetu. Atalomba huruma. Maana kila mtu msaliti ambaye alisaliti naye atajitundika peke yake. Yaani mshahara wa dhambi ni mauti. Unapotundika wengine na wewe utatundikiwa. Biblia inasema auaye kwa upanga naye atauawa kwa upanga. Sasa ninataka niwaambie ya kwamba kila mtu akae chonjo, kila mtu akue kwake vizuri, kila mtu awe na matumaini. Mimi nitaishi, mimi sitakufa. Nitatangaza upendo wa Mungu, nitatangaza upendo wa Bwana, nitatangaza yale ambayo Mungu ametenda. Niko hapa, niko jicho ambao nimeona na nimesikia, ili kwamba Mungu akuje kupata utukufu wake. Na mimi najua kama kuna siku ambayo kabisa itakuwa ni siku nzuri sana kwa maisha yetu. Wandugu wapendwa, msivunjike moyo, Mungu yupo na Mungu atasaidia. Mungu yupo na Mungu atatutetea. Mungu yupo na Mungu atatupigania. Mungu yupo na Mungu ataonekana. Mungu yupo na Mungu atajitukuza. Mungu yupo. Oh, haleluya. Watu wanaweza kukuchukia leo, lakini kesho wao ndio watakusukulia kiatu yako. Watu wanaweza kukuvua kitambaa leo, lakini kesho wao watakuvalisha kitambaa ile. Watu wanaweza kukukatala, mufamie yako banakukatala, mujamii banakukatala, mumagrupe banakukatala, wetu njo banafungiaka kila siku, wetu njo banambiaka mubaya kila siku, we njo banatukanaka kila siku. Unapokuwa ukisema neno ya mawazo banaikamata kama ni uongo, unapokuwa ukisema neno ya mawazo banaikamata kama si kitu, lakini kuna neno kubwa. Haleluya! Kuna mkono wa Mungu, kuna siku, ipo siku. Haleluya! Kuko siku ambayo watu watapiga magoti kwa ajili yako. Sema watapiga magoti kwa ajili yangu. Pale kwenye uko useme tu watapiga magoti kwa ajili yangu. Nakiri ndani ya kinywa chako ya kwamba hautakufa, utaishi, ili kwamba utangaze matendo makubwa ya Bwana. Kweli hautakufa, utaishi. Hata maadui waje 100, watakuja kwa njia moja, watarudia kwa njia 7. Sababu Bwana anajua kinachokuwa ndani yetu. Sababu Bwana anajua kinachokuwa ndani ya maisha yetu. Sababu Bwana anajua kenye kiko ndani ya roho yetu. Ndio kwa maana Biblia inasema hivi katika kitabu cha Yoshua sura yake ya kwanza mstari wake wa 10. Mungu anaambia Yoshua, usiogope, uwe na moyo ya usujaa. Aseme usiogope, uwe na moyo ya usujaa. Hapana kuogopa. Wewe ndio Yoshua wa maisha yako. Wewe ndio Yoshua wa jamii yako. Wewe ndio Yoshua wa nchi yako. Wewe ndio Yoshua wa taifa lako. Hapana kuogopa, maana woga ni kitu kibaya. Woga inafanya adui akukamate na mikono. Woga inatuma adui akuvamie. Woga inatuma shetani akukanyagie. Woga inatuma usifike kwa lengo lako. Woga inatuma usikanyage ndani ya baraka yako. Woga inatuma batu bakuzoee. Woga inatuma usikuwe na heshima. Woga inatuma kila mtu akudharau. Woga inatuma usifikie lengo ya maisha yako. Lakini unapokuwa mwenye hauna oga, kila kitu kyote kitakuwa kizuri. Unapokuwa mtu asiyekuwa na oga, kila kitu kitatembea mzuri. Ninaambia watu wa Uvira, ninaambia watu wa Kamanyola, ninaambia watu wa Luvungi, ninaambia watu wa Sange, ninaambia watu wa Bukavu, ninaambia watu wa Ngomo, ninaambia watu wa Mwenga, naambia watu wa Kamituga, naambia watu wa Mosho, naambia watu wa Kaziba, naambia watu wa Kavumu, naambia watu wa Bukavu. Nawaambia ya kwamba tulieni muone kile kenye Mungu atafanya. Tulieni muone kile kenye Mungu atatenda. Tulieni muone kile kenye Mungu atafanya ndani ya maisha yetu. Maana kuna Mungu anayebadilisha maisha ya wanadamu. Na hapa nitakwambia tu kama Mungu atafungua mlango kwa maisha yako. Mungu atafungua mlango kwa ajili yetu. Najua kama hata mabomu zibomoke, kuna wale ambao Mungu atalinda. Na wewe uko kati ya miongoni ya wale ambao Mungu atalinda. Hata watume silaha kubwa kwa ajili yetu, najua kama Mungu atakulinda, maana uko miongoni. Sasa nataka kuomba Mungu. Nataka kwamba tuombe Mungu sote pamoja. Tuombe nchi, tuombe taifa, tuombe wakimbizi, tuombe watu ambao wanakuwa katika maeneo ambao wako wanapigania ndani. Na tuombe ili kwamba Mungu atusaidie. Hii ndio information ya leo ambayo kabisa ninataka kukupatia. Ni information kutoka mbingu ya kwamba tuombe, tuombee taifa letu, tuombee watoto yetu, tuombe kabisa na Mungu atatusaidia. Basi pandisha bendera yako, tia mikono yako kwenye kifua, ambia Mungu, siko sacrifice ya dunia.
Mie siko sacrifice ya watu wa dunia, yaani sitapita, nitaishi, nitatangaza upendo wa Mungu, nitatangaza ukubwa wa Mungu. Rudilia mwai maneno, nitatangaza ukubwa wa Mungu, na wewe tu utakuwa pamoja nami, na wewe tu utatenda pamoja nami. Sasa tuombe Mungu sote kwa pamoja. Na wewe fungua kinywa chako mahali ambapo uko na uombe Mungu, uombee taifa ya Bwana. Asante Bwana Mungu, katika jina la Yesu Kristo tunakuita, tunakualika katika asubuhi ya leo, uwe pamoja na watoto wako Bwana, uwe pamoja na taifa yako Bwana, uwe pamoja na watoto wako Kristo. Acha kila mtu mwenye anaponda subscribe kwa hii maisha yetu, tunaamini kama Mungu utatenda pamoja naye na utafanya miujiza kwa ajili yake katika jina.